Chama lao linajiita Chama la Wananchi, lakini ni wananchi wa kijani na njano pekee. Mitaa ya Twiga na Jangwani ndipo wanapoivuta oksijeni. Mabingwa wa kihistoria wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Yanga Afrika, wametoa habari njema kwenda kwa watu wa kijani na njano. Wameahidi kuwapa furaha ya viwango Septemba 12 mwaka 2025. Ni furaha ya Tanzania nzima, ila wananchi wameamua kuisambaza kutokea pale Temeke ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Siku ya Mwananchi hii ndiyo siku inayoigeuza Dar es Salaam na Tanzania kuwa na muonekano wa jiji la Mbeya, tabasamu kubwa kwenye nyuso za mashabiki wa Yanga, kampeni maalum ya kutokomeza huzuni na uzinduzi wa kiwanda cha furaha. Umewaona wanajeshi wapya kwenye vita mpya ya mataji? Basi kama bado utawaona rasmi kwenye kilele cha wiki ya wananchi wakiwa kwenye gwanda la kijani na njano. Watatambulishwa kwa majina yao ya kishujaa na kushangiliwa na wananchi. Kama ni msimu wa kilimo, basi wananchi wamedhamiria kulima mataji na medali za kutosha. Wameandaa viuatilifu imara kuhakikisha uzalishaji unakuwa bora na wenye manufaa makubwa. Benjamin Mkapa itawapa baraka wananchi na wananchi wataziomba baraka pale Benjamin Mkapa. Ni yule yule tena Injinia Hersi kwenye usukani wa kuiongoza Yanga Afrika na tumaini la mashabiki wa Yanga, a solid man. Alitambulishwa Clatous Chama msimu jana na leo ni Zimbwe Shabalala.